Naelekeza kabla ya mwisho wa mwaka huu kuisha, makampuni yote ya urasimishaji ndani ya jiji la Dar es Salaam chini ya usimamizi wa kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam wakae kikao pamoja na wakurugenzi wa halmashauri zote na waje na mikakati mahususi ya kukwamua zoezi hili ambalo limekwama. Wananchi wameshatoa pesa zao lakini hawamilikishwi. Maanake tunahitaji zoezi hili lazima likwamuliwe. Bila kufanya hivyo bado tutakuwa tunawaonea wananchi. Wengi wamelipa na wengi wanalalamika, kwa nini zoezi halifiki mwisho? Amelipa hapati haki yake. Mpimaji Kiswahili ni kingi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu najua pia umemwakilisha mkuu wa mkoa, maelekezo haya naomba yafanyike ndani ya mwaka huu kabla haujaisha, ili tuweze kuona tunasaidiaje jamii ya Tanzania hususan Dar es Salaam ambapo ndo kuna kilio kikubwa cha zoezi la urasimishaji na pesa ya wananchi imelala kwa hawa watu. Jambo lingine, naelekeza uandaaji wa hati ambao utakwenda kwa haraka zaidi kulingana na maombi ambayo yameshakamilishwa. Kuna wananchi ambao wameshatimiza wajibu wao, wamelipa pesa ya upimaji, wamelipa pesa ya umilikishaji, lakini hati hawajapata. Nayo naelekeza ndani ya siku 14 ndani ya halmashauri, ndani ya ofisi ya kamishna, maombi yote yaliyopo pale muhakikishe mmeyafanyia kazi na watu wanapata haki zao, kama ambavyo leo tumekuja hapa. Mimi nikupongeze sana kamishna na timu yako. Ndani ya wiki mbili hizi umekuja, mmeshaandaa hati zisizopungua 2000 na zaidi. Ni jambo la kujivunia, ni jambo la kuona kwamba tunayo dhamira ya dhati ya kutaka kukwamua zoezi hili. Jambo lingine ni kwenye makampuni yale yatakayoshindwa kutekeleza maagizo ya kikao kazi ambacho mtakwenda kukikaa ndani ya mwezi huu, basi naelekeza mkuu wa mkoa aweze kuchukua hatua za kisheria na ikiwezekana walete maombi kwenye bodi zao za usajili waweze kufutiwa usajili wao. Lakini katika kufuta usajili tutahakikisha amelipa madeni yake yote anayodaiwa. Alipe madeni alafu na usajili anafutiwa, aende akatafute kazi nyingine, kwa sababu kazi ya upangaji upimaji itakuwa imemshinda. Hatuwezi kuendelea kuwa na vilio vya wananchi, pesa wametoa alafu kazi haikamiliki. Kiwanja, fika halmashauri husika. Kama mtu anakuuzia nje ya halmashauri, mchukue mwende naye mpaka kwenye halmashauri husika, kama ni manispaa ya Kinondoni, kama ni Temeke, kama ni Kigamboni au popote nchini, ili ukajithibitishe kwamba eneo lile analokuuzia ni la kwake. Usiuziwe huko mitaani ukasema nimenunua kupitia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hana mamlaka kwenye ardhi iliyo chini ya mipango miji, hana. Akikukaribisha anakuambia anakusainia dokumenti, anakudanganya. Usidanganyike, utakula hasara. Na wenye viti wa serikali za mtaa, ninasema hamna mamlaka ya kuuza ardhi. Sheria haiwataji nyinyi. Sasa msikae mnafanya hivyo kuwapotezea wananchi rasilimali zao. Naomba sana katika hili tulizingatie, kwa sababu ni chanzo kingine cha kelele, chanzo kingine cha migogoro ambayo inajitokeza.
Sasa hivi upimaji umeenda kwenye 110,000, kwa maana viwanja 110,000. Lakini pili, kwa hatimiliki ambazo zimeshatolewa ni takribani hatimiliki 26,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakuta kuna gepu kubwa kati ya viwanja vilivyotambuliwa, viwanja vilivyopimwa, lakini na hati ambazo zimetolewa. Kuna utofauti mkubwa. Huo utofauti, Mheshimiwa Waziri, unachangiwa na changamoto mbalimbali, na changamoto hizo naomba nizibainishe. Cha kwanza, kuna mwitikio mdogo wa wananchi kuhusiana na ulipaji wa gharama za upimaji. Wale wakandarasi wanajitahidi kupima, Lakini kunakuwa na uchangiaji wa polepole kutokana na hali za uchumi za kila mtu anayemiliki kiwanja. Lakini muda mwingine hizi kampuni ambazo zinapima, Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya maeneo wananchi wametekeleza wajibu wao kwa 100%, lakini kampuni kama kampuni zinakuwa bado hazijatekeleza kwa maana ya kukamilisha upimaji kwa 100%. Kuna changamoto ya baadhi ya mitaa, baadhi ya kampuni tuna hizo changamoto nazo. Lakini muda mwingine changamoto tunazipata kutoka kwenye kamati za urasimishaji, ambapo kwa kila kazi wanayofanya wanahitaji kulipwa na makampuni. Kwa hiyo kutokana na uchangiaji hafifu, muda mwingine unakuta akaunti hazina fedha. Kwa hiyo makampuni yanakosa ushiriki wa hizi kamati na hivyo kuchelewesha kazi kufanyika. Lakini kuna changamoto, Mheshimiwa Waziri, baadhi ya maeneo wananchi wameingia kwenye maeneo na maeneo hayo kwa muda uliopita kuna hati za mashamba ya zamani. Kwa hiyo wale wananchi pale wanashindwa kupimiwa kutokana na uwepo wa approved survey pamoja na hati husika katika eneo husika. Lakini pia kuna changamoto ya halmashauri kwa maana ya uwezeshwaji, hususani rasilimali kadhaa. Na nikizungumzia rasilimali hapo ninamaanisha sana sana usafiri. Watumishi wa ardhi wanapata changamoto kubwa katika kutekeleza majukumu yao katika hiki sehemu ya usafiri. Mheshimiwa Waziri, changamoto nyingine.
Jina naitwa Rashida Azizi Mgaya. Nimefurahi kuunganika pamoja leo na Mheshimiwa Waziri wetu Mama Mabula katika kukamilisha hili zoezi la sisi wananchi kupata hati. Lakini pia nimshukuru rais wetu kwa sababu kutokana na kazi anayoifanya ndio maana hata waziri wetu pia ameweza kujitoa siku ya leo kuunganika na sisi kuweza kuja kutusaidia wananchi kupata hati miliki zetu. Kiufupi binafsi hata mimi imechukua muda mrefu kupata hii hati, lakini nimshukuru Mungu kwamba nimeweza kuipata kwa siku ya leo baada ya waziri kushirikiana pamoja na Wizara ya Ardhi pamoja na wafanyakazi wote wa ardhi wakipewa support na Mama Samia, basi tumeweza kupata. Lakini pia ningeweza kuomba serikali kwa sababu sio Temeke tu ambao wana changamoto ya kutafuta hati miliki. Kuna wilaya zingine ambao pia wana changamoto. Tumeona Mheshimiwa Waziri hapa amezungumzia kuhusiana na wale wanaohusika na kufanya upimaji wa ardhi. Wengi wanapata hizo changamoto, wanatoa pesa kwa ajili ya kupimiwa viwanja vyao, lakini unashangaa wengine hata miaka 10 inapita hawajapata hata hizo hati miliki zao. Kwa hiyo zoezi hili kwa sababu ameanzia Temeke, asiishie tu Temeke, aende kwenye wilaya zingine ili na watu ambao pia wako kule, hasa wale ambao wanahusika katika kuwapa kufanya upimaji ambao sio wizara, kwa sababu wamepewa watu wengine pia hiyo ruhusa ya kuweza kusaidia wananchi kupata ardhi na hati miliki. Kwa hiyo tungemwomba Mheshimiwa Waziri ajitahidi kuwasaidia wananchi wa wilaya zingine pia ili na wao waweze kupata hati miliki zao.
Doti.
Bwana Saidi Seif Doti, tuambie zoezi linaenda vipi, mmelionaje na mmelipokeaje?
Zoezi tumeliona ni vizuri. Kwanza tutoe shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kutupa kipaumbele, kwa kutusaidia ili tuweze kupata hati. Pia ni kushukuru timu nzima, Kamishna Ardhi pamoja na wizara kwa kutoa maelekezo mazuri yenye faida na tija. Pia bila kumsahau mkuu wetu wa wilaya Joketi kwa kutuhamasisha mara kwa mara pindi tunapokuwepo katika swala zima la masuala ya upatikanaji wa hati. Na mimi nikiwa kama mjumbe wa kamati ya urasimishaji mtaa wa Mianzini, nashukuru sana, zoezi limeenda vizuri. Kama kuna changamoto ndogo ndogo, hususan kama alivyoongea waziri, swala la elimu, kuna baadhi ya wanasiasa hawatoi elimu sahihi, hususan kwa kuambia wananchi, nyepe chochote utakachopata utapeleka, wakati mkataba mkandarasi huwa amepewa mwaka mmoja tu, lakini katika kulipwa maana yake sasa hapo ndo panakuwaga changamoto, wakati mwingine wakandarasi wanakatika moyo. Lakini hususan kwetu Mianzini kwa kweli tulikuwa tumeitikia vizuri, lakini katika kulipa ni changamoto, wananchi wa kule wanahitaji kupata elimu. Inatokana na mauzo, karatasi za mauzo za waliouziana na wajumbe pamoja na wenye viti wa mitaa, ndio migogoro mingi kila inapotokea ya ardhi ukija inasababishwa na wao. Lakini sasa kwa kuliona hili, ili kuepukana na hilo swala, wanatakiwa lazima waingie katika mfumo wa kupata kujimilikisha Wapate hati kwa njia sahihi na nyaraka sahihi ili kuepuka malalamiko yoyote ya kila siku kwa faida yao. Pili, wana uwezo wa kuongeza thamani katika eneo lao kutokana na watu wengi wanashindwa kusomesha watoto wao kwa sababu hawana thamani, hawawezi kupewa kipaumbele kwenye vyombo vya kifedha.
Tunaleta mtafaruku kwa wenzetu waliovumilia wamekaa huku. Watu wamefika toka saa 11 wako hapa.
Lakini unapokuwa na hati, yani maana yake utakuwa wewe umejiwezesha kwenda kwenye chombo chochote cha kifedha ili kupewa fedha kwa ajili ya dhamana, itakuwa ni hati yako ya ardhi.
Sasa tunaposimama hapo tunatusababishia utata kwenye utendaji kazi. Tafadhali, nadhani mnani.